Oktoba 14, siku ambayo tunakumbuka miaka 19 tangu atoke baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Karibu sana. Leo ni siku ya gazeti la Sunday News, gazeti la HabariLeo Jumapili. Nitakusomea vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti haya, lakini kama kawaida pia nakufahamisha neno moja ambalo ni msamiati, na leo ni neno mrembe. Mrembe ni fimbo au mkuki wenye ncha kali. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, ndio pekee ambayo imejaliwa kuwa na maneno mbalimbali ya Kiswahili. Karibu sasa tuangalie kwenye ukurasa wa mbele, na nianze na gazeti la HabariLeo Jumapili. Kubwa ni Lugola asema Mo Dewji asitumiwe vibaya. Katika ukurasa wa 2 undani wa taarifa hii umeandikwa kwa kina. Lakini Mwenge wa Uhuru kuzimwa leo, Mwalimu Nyerere akumbukwa, ni katika ukurasa wa mbele pia undani wake utausoma kwenye gazeti hili. TCU yatoa fursa 4 kuomba udahili vyuoni. Na habari nyingine ni madereva wa treni kupimwa kiwango cha ulevi. Basi kupata nakala yako utaweza kusoma undani wa taarifa hizi zote. Mimi nikufahamisha tu vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili leo la HabariLeo Jumapili. Upande wa michezo, tulicheza vibaya, na maneno yake Amunike ndo amesema hayo. Lakini Simba Yanga za mnyima usingizi Pluijm, na Misri Ivory Coast zajisafishia njia AFCON. Ni katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili leo la HabariLeo. Gwiji la habari Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Jumapili. Kwenye upande wa gazeti la Sunday News leo kwenye ukurasa wa mbele kubwa ni licha ya tukio la kutekwa kwa Mohamed Dewji na watu wasiojulikana, serikali imewahakikishia wawekezaji nchini juu ya usalama wao wawapo hapa nchini. Yamezungumzwa mengi kuhusiana na taarifa hiyo. Undani wake basi upate nakala yako utaweza kusoma kwa kina. Lakini wanataaluma, wachumi, wanasiasa wamuelezea Rais John Magufuli kama kiongozi anayefuata nyayo za Mwalimu Nyerere. Lakini pia waziri mkuu awataka wadau wa sekta ya utalii, utamaduni na maliasili kuja na vazi la taifa kabla ya mwaka 2019. Amezungumza hayo akiwa wapi? Basi undani wake leo upo kwenye gazeti hili la Sunday News. Upande wa michezo, kocha Amunike asema bado kuna matumaini licha ya kufungwa 3-0 dhidi ya Cape Verde. Lakini pia mashindano ya kumwenzi Nyerere ya pamba moto, na Mbeya ya mwenzi Nyerere kwa mechi kali ya mpira wa kikapu. Ni katika ukurasa wa michezo. Kwa ufupi tu vichwa vya habari vya magazeti, gazeti la Sunday News pamoja na gazeti la HabariLeo Jumapili. Hapo ndo mwisho wa kukusomea tu vichwa vya habari. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa undani katika magazeti haya ambayo yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Basi hakikisha unapita pia kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo pamoja na mitandao yote ya kijamii. Usiache kusubscribe ili upate video zetu mbalimbali ambazo tunakuwekea kila siku. Asante sana na siku njema ya kukumbuka miaka 19 tangu atoke baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.